Sawa Rehema, nimekusikia vizuri eh? Kwa nini unaabudu katika siku ya Jumapili?
Mimi naabudu siku ya Jumapili kwa sababu mbili.
Ya kwanza?
Sababu ya kwanza ni hiyo, Yesu Kristo alifufuka siku ya Jumapili.
Sawa. Sawa.
Na Yesu Kristo alipofufuka, alifufuka na ushindi wetu.
Sawa.
Alifufuka na nguvu ambayo sisi ilituokoa. Sasa ninapoabudu ile siku ya Jumapili, nategemea hiyo siku nikimwomba Mungu napata ushindi, ninapata nguvu, maovu yangu yote nimesamehewa na Bwana Yesu.
Sawa. Okay.
Sababu ya pili, Yohana alipewa ufunuo katika kisiwa cha Patmo.
Siku ya Bwana.
Na hiyo siku ya Jumapili ni siku ya Bwana, ambapo mimi
Alipewa ufunuo siku ya Jumapili au siku ya Bwana?
ilikuwa siku ya Jumapili ambayo ndio siku ya Bwana.
Kwa hiyo wewe unaabudu siku ya Jumapili kwa sababu hiyo siku ni siku ya Bwana. Okay, sawa. Tumekuelewa.
Na hiyo siku ambayo alipewa ufunuo, ule ufunuo hata leo nikimwomba Mungu anaweza akanifunulia siku ya Jumapili nikimuomba. Anaweza akanifunulia, akafunua maisha yangu, napata ushindi.
Okay.
Kwa sababu hiyo ni siku ambayo ni special kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Okay.
Hiyo ni
Jamani.
Kwa jina naitwa Isabela Mwakanyika. Mimi nasali Jumapili kwa sababu nimezaliwa katika ukoo wote wanasali Jumapili. Kwa hiyo nimeaminishwa kuwa Jumapili ndio siku ya kusali. Pia ni kwa sababu ni siku ambayo alifufuka Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo natamani nibadili dini na mimi niwe Msabato.
Okay.
Mfalme Konstantini alitaka waunganishe wapagani na Wakristo. Hivyo
Sio mtume fulani, ni mfalme.
Mfalme Konstantini wa Warumi
Okay? Okay?
aliweka hiyo sheria ya kuswali Jumapili ili kuunganisha wapagani na Wakristo.
Okay? Kwa hiyo ni siku maalum ya kuunganishwa kati ya wapagani na Wakristo, ndio maana nasali katika siku hiyo.
Ndio.
Okay? Na ile amesema siku nani?
Naitwa Neema Anton.
Okay?
Neema.
Ibadilisha amri ya Mungu, yani zile amri 10. Yesu anasema mimi sikuja kuzibadilisha, lakini nimekuja kuzikazia. Kwa hiyo Yesu kuja kwake, kufa kwake, kuishi kwake, kufufuka kwake, hakuja kubadilisha amri. Amekataa. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anakataa, sikuja mimi kubadilisha amri, isipokuwa nimekuja kuzitia nguvu zaidi amri. Anaendelea kusema, kwa maana amini na waambieni, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatakapotimia. Basi mtu awaye yote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu yeyote atakayezitenda na kuzifanya ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Mnasemaje jamani? Kwa hiyo fanya angalisho kwamba Yesu walipomuuliza juu ya Torati kwamba amri itakuja kubadilika, akasema ni rahisi mbingu na nchi vitoweke kuliko amri itoweke. Mbingu na nchi zimeshatoka au bado? Narudia, mbingu na nchi zimeshatoka au bado? Kwa hiyo amri zinaweza kubadilishwa au haziwezi kubadilishwa? Haziwezi kubadilishwa. Tunafanya ibada siku ya kwanza kwa ajili ya ufufuko, haitokani na maandiko matakatifu, kwa sababu Yesu mwenyewe ametamka. Amina. Sasa tunaweza tukamwangalia Mtume Paulo katika kitabu cha tuangalie katika Biblia Waebrania 4 na ule mstari wa 4 na kuendelea. Tuangalie katika kitabu cha Waebrania. Waebrania, hebu tafuta pale Waebrania ndugu zangu. Tuangalie Waebrania pale, Waebrania 4. Biblia inatuambia nini? Paulo anatuambia nini katika Waebrania 4? Atakayepata nitaomba atusomee. Waebrania sura ya 4. Hebu tuambie pale, tuangalie pale.
Sema Waebrania 4:4, maana alinena siku ya saba mahali fulani hivi, Siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na tena kunena hapa napo, hawataingia pumzikoni mwangu.
Okay. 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 Sawa.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mkiisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu.
Okay. Okay.
Maana kama Yoshua angaliwapa pumziko, asingali inena siku nyingine baadaye.
Okay. Okay.
Basi limesalia pumziko la Sabato kwa watu wa Mungu.
Ehe, na mbele.
Maana yeye aliyeingia katika pumziko lake amepumzika mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyopumzika katika kazi zake.
Okay. Okay, endelea basi.
Basi na tufanye kwa bidii kuingia katika pumziko lile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Okay. Kwa hivyo anaandika hayo maneno miaka mingi baada ya msalaba. Msalaba umeshapita. Paulo anaandika ya kwamba tulipewa hiyo Sabato na tufanye bidii kuingia katika raha ya pumziko la Sabato baada ya msalaba kupita. Paulo hakusema jamani, sasa tuendelee kuabudu siku ya Jumapili, siku ya ufufuko. Hakusema vile. Kwa hivyo kama utakuwa mtafiti na kusoma maandiko matakatifu polepole na hatua kwa hatua, utajifunza kwamba mitume baada ya msalaba, baada ya ufufuko, waliendelea kuabudu siku gani? Siku ya saba. Hebu twende katika Matendo ya Mitume 17 mstari ule wa 2 na wa 3 na wa 4 pale. Matendo ya Mitume, twende tuangalie pale pia, miaka mingi baada ya msalaba, baada ya Yesu kufufuka, ilifanyika nini? Mitume walifanya kitu gani? Napo pia tunaweza tukajifunza neno zuri pale. Mtume Paulo yeye alikuwa anaabudu siku gani? Alikuwa anafanya hayo mambo ya maandiko matakatifu siku gani? Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 17 na ule mstari wa 2.
Anasema Mitume 17 fungu la 2, Biblia inasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimokuwa, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Okay. Kwa hiyo Paulo aliitwa na Mungu baada ya msalaba. Yeye anasemaje? Anasema ilikuwa desturi yake kwenda kufanya ibada siku ya Sabato. Alienda Sabato tatu kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo baada ya msalaba, Yesu ameshafufuka, Paulo aliendelea kuwa na desturi ya kwenda kuabudu siku gani? Siku ya saba. Sijui kama tuko pamoja jamani. Haya, mmoja akasema, mchungaji, mbona tunaona ya kwamba Yesu yeye alimtokea nani? Yohana. Siku gani? Siku ya Bwana. Hasa siku ya Bwana hii, huyu Bwana ni nani na siku ya Bwana ni ipi? Twende katika Marko sura ya 2 na ule mstari wa 28. Tuangalie pale Biblia inasema nini?
Anasema
Anzia 27.
akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Okay.
Marko sura ya
Marko sura ya 2 mstari 27.
2 fungu la 27 anasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Yesu ni Bwana wa siku gani? Bwana wa siku ya Jumapili au Bwana wa siku ya Sabato? Hebu tusome hapo kwa pamoja. 1 2 3. Mstari wa 28. 1 2 3. Tusome kwa pamoja. Turudie tena. 1 2 3.
Kwa hiyo hiyo siku ya Bwana inayotajwa katika Ufunuo ni siku ya Sabato, sio Jumapili, hapana. Kwa hiyo Yesu alimtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo siku ya Bwana. Na siku ya Bwana ni ipi? Sabato. Kwa sababu Yesu ni Bwana wa nini? Yesu ni Bwana, sawa si sawa? Sabato ni ya Bwana, sawa sio sawa? Kwa hivyo mpendwa, na kushukuru kwa changamoto hiyo, lakini umeona kwamba Yesu ni Bwana wa Sabato. Na akija Alhamisi, Ijumaa hawezi kwenda kuabudu, Jumapili hawezi kwenda, kwa sababu yeye alikuwa ni Bwana wa siku ya Sabato. Okay, na vingi mengine tumeshajibu. Sasa turudi kwa ile rafiki yangu pale. Yeye alisemaje? Mnakumbuka mmesahau? Yeye alisemaje? Acha mimi sijui. Mi bwana napelekeshwa tu. Naambiwa hii ndio siku ya Bwana, hii ndio siku ya ushindi. Sasa ngoja nikwambie. Mimi ni mwanatheolojia, nimesoma theolojia. Sawa sawa na yule nani mjomba wangu, na yeye amesoma theolojia. Yeye amesomea Ujerumani, mimi nimesomea Tanzania na Kenya. Yesu baada ya kufufuka alikaa siku ngapi duniani? Kama mnajua siku ngapi? Alikaa siku 40. Kama wengine mlikuwa mjui, mnafikiri alifufuka kesho yake akaenda mbinguni. Alikaa duniani siku 40. Katika siku 40 hakuna hata siku moja aliyosema kwa sababu mimi nimefufuka siku ya Jumapili, siku ya kwanza ndio siku ya ushindi, kuanzia sasa hivi muanze kuabudu siku ya ushindi. Hakusema. Na kama angesema isingekuwa desturi ya Paulo kwenda kanisani siku ya Sabato. Sio kama mnaelewa? Hebu nione kama mnaelewa hata the law of compound probability. Kwa wale watu wa mahesabu, iko sheria moja inaitwa the law of compound probability. Yenyewe inasema hivi: A ni sawasawa na B na B ni sawasawa na C. Sasa swali, A iko sawasawa na C? Unaona watu wasema hapana. Hebu wewe nijibu bwana. Wewe rafiki yako hapo nijibu. Kama A iko sawasawa na B, B iko sawasawa na C, je, A itakuwa sawasawa na C? Itakuwa sawa? Wewe uko vizuri bwana. Yaani A, B, C zote zinafanana. Sasa tunakwambia hivi kwa law of compound probability kwamba Yesu ilikuwa kawaida yake kwenda kuabudu siku ya saba ya juma ambayo ni Sabato. Tumesoma katika Luka 4:16. Paulo ilikuwa kawaida yake kwenda kuabudu siku ya Sabato. Tumesoma katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 2. Na wewe kawaida yako ingekuwa kusali siku gani? Jibuni, siku gani? Iko Sabato. Kwa sababu Sabato sawa sawa na Yesu, Sabato sawa sawa na mitume, Sabato sawa na manabii, na wewe vile vile unatakiwa kuabudu siku ile. Kwa hiyo katika siku 40 zote ambazo Yesu alikaa duniani hakusema, hakuidhinisha, hakupitisha. Na nitakwambia sababu yake ni nini? Sababu yake ni kwamba Yesu angeruhusu tu angevunja amri za Mungu. Na yeye mwenyewe katika Mathayo 5:17 ametuambia nini? Amesema ni vyepesi kwa mbingu zitoweke, lakini amri haiwezi kubadilisha. Kwa hiyo kwa sababu alishakataa, hawezi akabadilisha tena. Kichwa lazima kifanye kazi. Kwa hiyo huyu amesema kwa mimi sijui. Nikienda kanisani, mchungaji anasimama mbele, anaanza kusoma, tunaimba, tunarukaruka, tunaanguka chini, tunanena kwa lugha, siku imekwisha. Lakini kufundisha kweli ya Mungu mpaka mtu aelewe hakuna. Isaya 9 mstari wa 16. Nashukuru kwa mawazo yenu mazuri, lakini tuangalie neno la Mungu likate maneno. Isaya 9:16, Biblia inasema nini?
Nasema Isaya 9 fungu la 16, Biblia inasema kwa maana wawaongozao watu hawa Anasema, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Ndio.
Kwa sababu hiyo
Inatosha tu. Watu wengine hapa hawajaelewa. Yaani Kiswahili kingine cha Biblia kama kinawachanganya watu. Nitafafanua. Anasema hivi, kwa maana wawaongozao watu hao, yani ninyi mnaoongozwa, kwa maana wanaowaongoza wamewakosesha, na hao walioongozwa na watu hawa wameangamia. Kwa hiyo wanaoangamia ni wakina nani? Wote. Mkoseshaji na mkoseshwaji wote wanafanya nini? Wanaangamia. Kwa nini? Hawakujiongeza. Wenyewe kazi yao ni kusikiaga tu. Wanaambiwa ingia kwenye shimo lile utumbukie ufe, yeye anaingia. Mimi nilikuwa kijana wa sekondari, niliingia sekondari nilikuwa na miaka 15. Nilianza darasa la kwanza mapema. Lakini nikiwa form 1 miaka 15 nilienda kwa mjomba, nilitaka kujiongeza. Kwa nini huku anasema hivi, huku anasema, nilijiongeza. Sasa wewe kama kazi yako kwenda kanisani kusikilizaga tu, utajikuta huko motoni. Hapo naambia Mungu, hawa ndio walinipotezaga. Mungu anambia, na akili yako ilikuwa wapi? Jiongeze. Fanya nini? Jiongeze. Biblia huna. Wewe kanisani kwetu ni kuchanaga nywele vizuri, ni kunani kweli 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 neno kaa tu. Kujiongeza, hata kujiongeza. Mungu anasema mnitafute mtaniona. Mwende mkawafundishe dunia yote, mkawafundishe. Kufundishwa hujifunzi, haujiongezi. Kwa hiyo sisi wachungaji, wako wachungaji ambao wenyewe wako na makusudi yao kama mjomba alivyosema. Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho nataka nimalizie mstari wa mwisho ili sehemu ya kwanza niyo nimeimaliza. Mwisho nataka niseme hivi. Hivi kuna hatari yoyote ya kutotunza Sabato? Mmoja nilifika nikamfundisha, akasikiliza, akasema mimi sihitaji mambo haya. Lakini nimesema sihitaji. Lakini sasa ondoka. Maana wewe unaonekana uko king'ang'anizi wewe. Akaniambia ukweli nimeujua, Sabato nimeiona ilianzishwa na Mungu, manabii walifundisha, Yesu mwenyewe ulinipatia nisome, nimesoma kwamba alikuwa anaabudu siku ya saba, nimeona mwenyewe kila kitu nimeona, ila sitaki. Unamfanya nini? Unamfanya nini?
Muombe.
Namwacha. Maana Biblia hailazimishagi watu. Mungu sasa, kama unataka njoo. Yeye atakaye na aje anywe maji ya uzima bure. Hakuna lazima kwenye neno la Mungu. Sio vile? Neno la Mungu kutoka moyoni. Kwa hiyo anakuwa hataki. Sasa hatari zake ni zipi? Tunasoma katika Marko 7, hii ndio itakuwa fungu la mwisho, alafu tutaingia kwenye program inayofuata. Marko sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 8. Hapa naomba usikize kwa makini. Alafu funga roho, kaza roho. Kwa sababu kuna maneno mazito hapa. Umesikia? Wageni hapa naombeni fungeni roho. Kama ungekuwa na maji hapa ningesema wagawieni. Kanusuri tanusuri tamnywe kwanza. Maana haya maneno nataka kusema ni magumu haya. Au niache? Niseme nisiseme? Mna uhakika lakini? Okay. Marko sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema hivi.
Biblia inasema, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Endelea. Ninyi mwaiacha.
Ninyi Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema.
Basi inatosha. Sijui kama mmeelewa haya maneno. Mmeelewa? Yanasema hivi kwa ufupi, ngoja niwafafanulie kwa ufupi ili muelewe mara moja vizuri. Biblia inasema hivi. Akawaambia, huyo ni Yesu. Ukisoma pale Yesu anapambana na Wayahudi. Yesu akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, uko sipendelei sana, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Kuna ibada ambazo zinafanyika ni za bure. Ndio maana nasema kwamba mngekunywa maji kwanza. Unaweza kuwa unaenda kanisani kwa ajili ya kuabudu, lakini Biblia inasema ibada yako ni namna gani? Ya bure. Sasa nitakwambia nini kinaifanya ibada iwe ya bure. Tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 unaenda kanisani, lakini Mungu anasema ibada yako ni ya bure. Kwa nini inakuwa ya bure? Sababu ni hii hapa. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Maagizo ya nani? Ya wanadamu. Sasa swali, kupumzika siku ya saba ya juma ambayo ni Sabato ni agizo la Mungu au la mwanadamu? Narudia tena. Kupumzika siku ya saba ambayo ni Sabato, ambayo ni Jumamosi, ni agizo la Mungu au la mwanadamu? Ya Mungu. Na ndio pale alisema kwenye Ezekiel, naliwapa sabato zangu. Na kwenye Kutoka 20 mstari wa 10, ikumbuke siku ya Sabato. Hayo ni maagizo ya Mungu. Sasa mniambie, kuabudu siku ya Jumapili wapi kwenye Biblia panapoagizwa kwamba watu waabudu katika siku hiyo? Hakuna. Kwa hiyo ibada ya siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili sio agizo la Mungu.